Na moja ambayo mwenyekiti wetu wa wilaya amezungumza. Sasa mimi nataka niziweke tuhuma za katibu kata wa chama mbele yenu, na mwisho wa siku mwelezi atatoa maelekezo, nani mneki atatoa maelekezo. Tuhuma ya kwanza ya katibu wa CCM kata ya Kibamba, amekuwa akitumia nafasi yake ya ukatibu kuchukua fedha kwa mgongo wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tuhuma hizo tunazo na zimesemwa sana kwamba katibu amekuwa akitumia nafasi yake na kwa mgongo wa chama kwa ajili ya kukusanya fedha kwa wadau mbalimbali. Hilo lipo. La pili, katibu huyu wa Kibamba amekuwa akiwatisha wana CCM wa Kibamba kwa kujinadi yeye kwamba ni mkurugenzi, ni mmoja kati ya yeye ni mwana usalama wa taifa. CCM oye! Anatishia watu wanapotaka kumhoji, kumuuliza kwa mwamvuli wa kusema kwamba yeye ni usalama wa taifa. Sisi ndio wenye serikali na idara ya usalama wa taifa iko serikalini, na serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tutachukua jina lake kupeleka kwenye vyombo husika na tuwaulize idara ya usalama wa taifa, siku hizi mnawafundisha watu kuwatisha watu kwa ajili ya nafasi ya usalama wa taifa. Anawatisha watu kwamba yeye ni mtu wa idara. Sasa sisi tutalifanyia kazi hilo. Na je, usalama wa taifa ndivyo unavyoelekeza kwenye maadili kwamba wawe ni watu wa kujiexpose kwa watu kwamba wao ndio usalama wa taifa? Hilo tutalifanyia kazi. Jambo jingine ambalo amelizungumza mwenyekiti, katibu huyo amekuwa si mwaminifu kwa kutofikisha fedha za makatibu wa matawi ambazo zinatoka kwenye mgao kutoka wilayani. Makatibu wamekuwa hawapati fedha, na hili siwezi kusema kwamba mwenyekiti wa wilaya anasema uongo, ni kwamba kuna uchunguzi wa kina umefanyika na taarifa hizi zimejitosheleza kwamba katibu huyu si mwaminifu, lakini watendaji wa Chama cha Mapinduzi wana posho zao.